Inawezekana ukaona mtoto anakuja hapa kusoma analia, ukadhani ni jambo la mzaha mzaha au ni jambo la masahara. Inawezekana wewe ukaletwa hapa mbele, hiyo Suratul Fatiha unayoisoma ukaikosea hapa hapa kwenye hiki kitu Suratul Fatiha, na kila siku unaisoma. Kukaa mbele ya hadhira na ukasoma tena juzu nzima, unaulizwa maswali matatu. Ndugu zangu, sio kazi nyepesi. Hawa watoto wanastahili kupewa hongera. Tusemeni masha Allah, sio kazi ndogo. Mmoja kati ya mashehe zangu ambao waliwahi kunipa kisa kimoja, wakasema siku moja kwa mara ya kwanza aliposimamishwa azungumze neno kwenye mimbari, basi aliwakuta watu wengi sana. Alipoingia akastaajabu, akasema la, leo nitaenda kusema nini hapo? Basi awali tu baada ya kusimama akatoa salamu, assalamu alaikum kina mama wenzangu, ina lillahi. Hapa ilikuwa imekaa wanaume, mheshimiwa diwani, hiyo naijua hiyo hijui. Shehe, assalamu alaikum kina mama wenzangu. Hii ni kuonyesha kwamba jambo la kusimama mbele sio jambo la mzaha mzaha, ni jambo la hatari. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah, na mimi nasikitika kwamba labda pengine tutawafunza baadaye inshallah, tusiharibu taratibu, lakini muda wake utafika. Takbir! Inshallah, mimi naomba niingie kwenye upande wa juzu mbili, upande wa juzu mbili na lakini kwanza nitakidi muhammadaji wangu. Tuendelee. Inshallah. Juzu ya pili, atakaye kufungulia dimba katika juzu mbili ni huyu kijana anaitwa Idi Shaaban Salim.
الرحيم. عم يتساءلون. من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Kwa sababu ya upungufu wa elimu nimepewa dakika 1, lakini kwa nafasi niliyokuwa nayo Sheikh Wakati umenionea. Mimi ni mtawala wa mkoa wa Dar es Salaam, ni dakika 1 umenionea, na hapa najumuisha kabisa na naomba radhi. Mimi na mzee Asadi na katibu wa misikiti mitatu ya Golani Bwana Maulidi, tunaomba udhuru kwenda Masjidi Wilaya, Masjidi Muzdalifa. Kuna ugeni mkubwa, unafanya ziara, na pia nishamwalika mheshimiwa diwani kwa dharura, naye alisema kwamba atakuwepo kama kuna shughuli. Ikikupendeza sio wakati wa kukutana na diwani, uje uangalie tunaye kama ni kweli au la. Ni mambo haya, ni mambo haya, lakini wanatakiwa wale alasiri pamoja na mwenyekiti wa JUAKITA kata Kimara wanahusika na mashughuli, lakini hawa viongozi waliopita na waomba wabaki washuhudie hadhara hii, kwa sababu JUAKITA ndio imechaguliwa namba moja mkoa wa Dar es Salaam kila pahali mpaka jana. Hao ni hawa wajalala tulikuwa nao jana katika shughuli kama hii. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri. Na shughuli hii ni ya shehe wa kata. Mheshimiwa diwani ni shehe bora mkoa wa Dar es Salaam. Huyu shehe wa kata, kata ya Kimara ndio kata bora katika mkoa wa Dar es Salaam, na amepewa cheo na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Jana tulikuwa naye kutwa nzima, jopo lilo ni la kwake, walimu wote kwake wanahitajika huko. Kubwa kuliko yote, yule binti wa kwanza aliyotuliza, yule binti wa kwanza aliyosoma akaanza kulia, ameliza wote, lakini shehe hapa anasema yule binti wakati anasoma kuna vitu alikuwa anaona sisi hatuoni. Mtiririko ule wote umetengenezwa na walimu hao. Mwenyekiti uliopita jana alisema sisi wazazi Tunajali shule za msingi na tunatekeleza maagizo ya shule za msingi na sekondari kuliko kujali maslahi ya hao walimu wanaofanya kazi hiyo. Mtoto akishachukua gari yake hapa pale kutoka pale anakaja. Ni kweli kabisa. Umenikumbusha miaka 5 iliyopita au 10, nilichukulia mimi kwenda kusimamia kuosha maiti ya mtu wa upande wa pili. Wale vijana hawawezi kuona baba yao wanapoosha, wale si wanaoga, lakini sisi hawa wanafanyaje? Hawa hawana mshahara, ada yao shilingi 1000 kwa mwezi, lakini ada 1000 yote hivi. Hata mwalimu akija kuomba msaada wote kama hivi hapa, sare tu za namna hiyo inakuwa ni ngumu. Tunaona mchanganyiko hivi, hata viatu vyao wanafunzi angalia. Lakini kama ni shule ya msingi ilikuwa mwambia lazima mtoto aje na alama fulani na soksi fulani, baba unakwama unakwenda kabisa Kariakoo kwenda kutafutia kiatu kwa sababu mwalimu amesema. Lakini mwalimu wa madrasa akiagiza sare kama hii na kofia kama hii, baba unajali. Naomba tubadilike. Mwenyekiti wa JOKITA uko vizuri, ni mwalimu. Naomba kina mama, huyo mama asimalize muda wake, aendelee tu na mwisho wa siku au mwenyekiti wa mkoa. Kama leo takilia shehe, mimi natoa nafasi ya dakika moja ili tujumuishe na hawa wasitoe salamu zao wasalimie, ili tupate ruhusa kwa shehe wa kata. Shehe, tafadhali naomba kuruhusu na vijana wote mliofanya mashindano mjione nyinyi ni washindi. Watakaopata nafasi ya kwanza na watakaopata nafasi ya mwisho waone wao ni washiriki, mmepata nafasi ya kusimama kwenye hadhara hii. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri na muwe washindi bora na katika mashindano makubwa ya kitaifa, na nyinyi mwenye uko mbele, muwe wasikivu wa walimu na walimu wa madrasa, msikate tamaa, tuwe tayari kufanya tuwe waitikiaji wazuri. Shehe wa kata, nakupa hongera Mheshimiwa Jalali, tafadhali karibu kwenye hadhara yetu, naomba kuwakilisha habari.